Zaidi ya kaya 2000 hazina maji safi na salama katika wilaya ya Tunduru huko mkoani Ruvuma, hali inayowalazimu wananchi kusaka maji umbali mrefu wa kilomita 20. Mawazo Mwaijengo ndiye mwenye taarifa hiyo.
Hayo yamezungumzwa na wananchi wa kijiji cha Mtonya kilichopo wilaya ya Tunduru mkoani Ruvuma walipokuwa wakiwasilisha kero zao kwenye mkutano wa hadhara kwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bi Christina Mdeme.
Muda mwingine natoka hata mtoto huyo hapo namuacha akatoa ndani ipo peke yake. Ninaporudi kule mtoto nakuta akatoa ametoka ndani ya nyumba amekimbilia kwa jirani. Lakini nini sababu ya maji nikayapate.
Kama makamu niliyokuwa nayo kisimani ni mbali sana, nachukua mandolina saa zote. Watoto wananisaidia, lakini sasa wamechoka.
Ukitoka saa 12 asubuhi unarudi saa 12 ya usiku. Sasa utapika saa ngapi wewe mwanamke?
Omari Lada ni afisa mtendaji wa kata ya Mindu iliyopo hapa Tunduru, amesema wamechimba visima lakini umaliziaji wake imekuwa changamoto.
Kwa maana kuna kisima kimoja kilichimbwa na wafadhili au Anglikana chipo wa hawajafunga pampu au halmashauri tusaidie kufunga pampu hiyo.
Tatizo lililobaki la kumalizia uhaba wa maji katika kata hii ni ndogo sana. Mkurugenzi shirikiana na wananchi hawa kutatua changamoto hiyo. Ni agizo la mkuu wa mkoa wa Ruvuma Bi Christina Mdeme alipokuwa akimwagiza mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Tunduru.
Mheshimiwa Mkurugenzi, simamia hili, tatizo lao ni dogo sana, kwa sababu wao visima vipo tayari, visima vipo, ni pampu tu ndio tatizo. Lisimamie hili, tumtue mama ndoo kichwani. Tunataka mama atumie muda mfupi wa kutafuta maji ili apate muda mwingine wa kufanya mambo mengine.
Hasa inapoanza wakati wa kiangazi ndipo wananchi wa hapa wanaanza kusurubiwa kuanzia mwezi wa 7 kufikia miezi kama hii hapa ya 11, basi wao wanapata tatizo kubwa sana. Lakini kwa kauli hii ya serikali ni imani yangu kwamba watatatuliwa tatizo lao ambalo limewatesa kwa muda mrefu. Kutoka hapa kijiji cha Mtonya wilaya ya Tunduru, mimi naitwa Mawazo Mwaijengo, Azam News.